Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao wameweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba na ile orodha ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu mpya, msimu wa mwaka 2025 2026. Sote tunafahamu klabu ya soka ya Simba watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau michuano ya ndani kama ligi kuu ya NBC sambamba na kombe la FA, yani CRDB Bank Federation Cup. Na Simba kingine zaidi wanahitaji kurudisha makali yao kwa kumfunga mpinzani wake ambaye ni Yanga, ambaye ameonekana kuitawala Simba kwa kipindi cha misimu minne. Kwa hiyo tunaona ili kutokea hili basi, kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wamedhamiria ubaya ubwela kuelekea katika msimu ujao. Ndio maana tunaona wameweza kuacha nyota wengi na wameweza kusajili nyota wenye profile kubwa barani Afrika, kwa sababu tumeshuhudia Simba wakibishania wachezaji kwa sasa katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Sasa bila ngoja, kabla tujaendelea, kama ni mdau wa Simba, unaamini Simba itakwenda kufanya vizuri kuelekea katika msimu ujao, like video yetu. Alafu sasa tunakuacha na swali, je, wewe ni mdau unayefuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Kwa sababu Simba wana fan base kubwa, wana mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Na kama unaamini Simba atakwenda kutoboa msimu ujao, msimu mpya, like video yetu afu tuambie wewe unaikubali Simba kwa asilimia ngapi. Sasa twende kazi, tukaanzie kwa ile orodha ya wachezaji ambao wameweza kuondoka ndani ya klabu ya soka Simba. Sababu ya wachezaji hao kuondoka, tunaona wengine wamemaliza mikataba, wengine kwa mujibu wa Ahmed Ally wamekosa uaminifu, wengine tunaona kwa upande mwingine wameweza kutolewa kwa mikopo kwa kushindwa kuwa katika kiwango bora na kumridhisha kocha Fadlu Davids, na wengine wamevunjiwa mikataba kwa sababu mbalimbali, ndio kama hivyo uaminifu, watu wengine kutokujitolea kuipambania Simba Sports Club. Sasa tukienda kuanzia nyota wa kwanza ambaye Simba wameweza kuachana naye ni goalkeeper Aishi Manula ambaye amemaliza mkataba wake na kutimkia katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Nyota wa pili ambaye Simba wameachana naye ni golikipa Ayubu Lakred ambaye naye pia amemaliza mkataba na Simba wameachana naye kwa sasa. Inasemekana amejiunga na FUS Rabat inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Morocco. Lakini nyota mwingine ambaye Simba wameweza kuachana naye ni beki wa katikati Che Malone Fondoh. Fahamu Che Malone Fondoh bado beki huyu alikuwa na mkataba na klabu ya soka ya Simba. Habari za ndani kabisa ni kwamba beki huyu Simba wameona kwamba ana madhaifu mengi sana, wameamua kumuuza katika klabu ya soka ya USM Alger inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Algeria. Kwa hiyo ndoa ya Che Malone Fondoh na klabu ya soka ya Simba imefikia tamati rasmi. Nyota mwingine ambaye Simba wameachana naye mara baada ya kuvunjia mkataba wake ni Kelvin Kijili, ambapo Kelvin Kijili ni raia wa Tanzania, ambapo fullback huyu ameshindwa kumpa upinzani Shomari Kapombe sambamba na David Kameta Duchu katika eneo la fullback namba 2. Simba wameachana naye na kwa sasa tayari ametambulishwa katika klabu ya soka ya Singida Black Stars. Nyota mwingine ambaye Simba wameachana naye ni Fabrice Luamba Ngoma MT, midfield teacher kutokea katika nchi ya Kongo, ambapo alikuwa amesaini mkataba wa miaka miwili na mara baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya soka ya Simba, hatimaye Simba wamempa mkono wa kwaheri. Simba hawakutaka kuendelea Ngoma kwa sababu ameonekana kuwa mzito, kwa hiyo wakaamua kuachana naye kwa fair, kwa sababu nyota huyo amemaliza mkataba kwa Simba, wameachana naye. Nyota mwingine ambaye Simba wameweza kuachana naye ni Augustine Okejepha. Huyu ni kiungo ama MVP kutokea Nigeria. Alijiunga na klabu ya soka Simba msimu wa mwaka 2024 2025, lakini matarajio mengi ni nyota huyu kuanza ndani ya kikosi cha kwanza, lakini imeonekana mfupa ambao alikuwa anautafuna ni mgumu, yani kushindana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusuf Kagoma, na mara nyingi tumeona Yusuf Kagoma amekuwa akianza mbele ya Augustine Okejepha. Kwa hiyo mchezaji huyu kukosa muda mwingi wa kucheza, basi imemlazimu kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota mwingine ambaye Simba wamemvunjia mkataba ni Debora Fernandes Mavambo. Wakati anajiunga na Simba na kupewa jezi namba 17 iliyokuwa ina heshima yake pale akivaa Chama na kisha kujiunga Yanga, basi watu wengi walitarajia mambo makubwa kutoka kwa Debora Fernandes Mavambo, lakini imekuwa ni tofauti. Nyota huyu ameshindwa kumconvince kocha Fadlu Davids. Kwa Simba nao pia wameweza kumpa mkono wa kwaheri na kwa sasa yupo nchini kwao Angola akijiandaa na maisha mengine mapya. Lakini nyota mwingine ambaye Simba wameachana naye ni Omar Omar, ambapo mchezaji huyu anacheza eneo la kiungo mshambuliaji, lakini ndio hivyo, kutokana na kushindwa kumshawishi kocha na kuto kupata muda mwingi wa kucheza, Simba wamemtoa kwa mkopo, na taarifa za ndani kabisa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Mbeya City au Mashujaa, kwa sababu bado taarifa rasmi haijatolewa na Simba Sports Club. Nyota mwingine ambaye Simba wameachana naye ni Saleh Karabaka, mchezaji ambaye alikuwa akiitumikia klabu ya Namungo. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club ameamua tena kumtoa kwa mkopo na anakwenda katika klabu ya soka ya Mbeya City. Nyota mwingine ambaye Simba wameweza kuachana naye ni Edwin Balua. Taarifa za ndani kabisa, nyota huyu kutokana na kushindwa kupata muda mwingi wa kucheza, basi Edwin Balua anakwenda kwenye moja ya klabu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Morocco, ambao wametuma ofa kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyu Edwin Balua. Nyota mwingine ambaye Simba wameachana naye ni Valentino Ma, fullback huyu wa kushoto ambaye Simba walikuwa wakitarajia mpindue Mohamed Hussein, lakini kutokana na changamoto ya beki huyo kuto kucheza mara kwa mara ikamlazimu kuandika barua ya kuvunja mkataba kwa makubaliano ya pande mbili baina yake na Simba ili aweze kupata muda mwingi wa kucheza na kuitwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo Valentino Ma naye pia hayupo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota mwingine ni naoza mwandamizi ambaye alidumu Simba kwa miaka 11. Hapa tukienda kumwongelea Mohamed Hussein Tshabalala. Fahamu Mohamed Hussein Tshabalala naye pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye Simba Sports Club wameweza kuachana naye. Kumbukwe alijiunga ndani ya klabu ya soka ya Simba mwaka 2014 na akitokea katika klabu ya soka Kagera, na kuondoka kwa fullback huyu kumeweza kuwashtua watu wengi, na kwa sasa anahusishwa kusajiliwa ndani ya klabu ya soka Yanga Sports Club. Lakini ndio hivyo, Simba wanakwambia kwa sasa wanataka kupata wachezaji ambao moja kwa moja watakuwa na kiu ya mafanikio, kwa sababu tayari Mohamed Hussein ashafanya mambo makubwa akiwa na Simba Sports Club. Na nyota mwingine ambaye Simba wanakwenda kumuuza ni striker. Striker hapa tukienda kuongelea Leonel Christian Ateba Mbida. Nyota huyu tunaona licha ya kuwa na msimu mzuri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, lakini Simba wameingia sokoni kutafuta mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kusaidiana na mchezaji Steven Desse Mukwala. Tutakwenda kukuambia hapa kwa sababu Simba saa ijayo inataka kuwa Simba ya moto. Kwa ndio hivyo Ateba naye pia amepewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hizo ndizo safisha safisha ambazo zimeendelea ndani ya klabu ya soka Simba, lakini vile vile Simba klabu ya soka JS Kabylie nchini Algeria wameweza kutuma ofa kwa ajili ya kumsajili Jean Charles Ahoua. Taarifa za ndani kwamba Simba wanaboresha katika eneo la kiungo, kuna uwezekano mkubwa wakaipokea ofa kutokea JS Kabylie kwa kumuuza mchezaji Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa na msimu mzuri kwa kufunga mabao 15 katika ligi kuu ya NBC, lakini bado Simba wanaifuatilia ofa hiyo, na kama kocha ataendelea kutaka kumtumia mchezaji huyo, basi kuna uwezekano mkubwa akaendelea kusalia Msimbazi, lakini kwa sasa wanatafakari ofa hiyo, bila kusahau mchezaji Kibu Dennis Prosper naye kwa sasa yupo nchini Marekani. Simba kwa mujibu wa taarifa, kwa sababu mkataba wake unakwenda kumalizika, hawataki kumwachia bure. Anafanya mazoezi katika klabu ya soka Nashville iliyopo pale inayoshiriki ligi kuu ya nchini Marekani. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Simba wakakamilisha dili hilo la kumuuza Kibu Dennis Prosper, kwa sababu wameingia sokoni kutafuta mawinga wazuri ambao moja kwa moja watakwenda kufanya mambo makubwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa turudi katika ile orodha ambayo Simba wameweza kuikamilisha, orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwasajili kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Tukienda kuanzia kwa upande wa nyota mzawa wa kwanza ambaye Simba wameweza kumsajili ni golikipa Yakubu Suleiman. Golikipa Yakubu Suleiman ni golikipa ambaye alikuwa na msimu mzuri akichezea klabu ya soka ya JKT Tanzania, ambapo tunaona ameweza kuitwa hadi katika timu ya taifa ya Tanzania. Nyota wa pili ambaye Simba wamemsajili ni hapo hapo JKT Tanzania, beki wa katikati Wilson Nangu mwenye uwezo wa kucheza hata kiungo namba 6 hata fullback namba 3 anaweza kucheza, yani kiufupi ni kiraka. Nyota huyu tunaona Simba amekamilisha usajili wake na tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa wachezaji ambao walipendekezwa na kocha mkuu Fadlu Davids. Lakini nyota mwingine ambaye Simba amekamilisha usajili wake ni kiungo Morris Abraham. Kiungo huyu tunaona amecheza soka la kulipwa katika nchi ya Israeli na akiwa ni Mtanzania, tunaona kwa upande mwingine amekuwa na kiwango bora sana kupelekea mpaka kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars. Kwa kiungo huyu Morris Abraham naye pia anaingia kwenye kikosi cha Simba mara baada ya kufanya mazoezi na Simba na kocha Fadlu Davids kuweza kukubali uwezo wake. Nyota mwingine ambaye Simba wamekamilisha usajili wake ni kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji Hussein Daudi Semfuko. Hussein Daudi Semfuko alikuwa na kiwango bora sana msimu uliomalizika akiwa na klabu ya soka ya Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga. Kwa Simba wamefanya biashara na Coastal kwa kuweza kumsajili Hussein Daudi Semfuko. Nyota mwingine ni Miraji Abdalla kutokea hapo hapo Coastal. Miraji Abdalla huyu ni beki wa kushoto, anakwenda kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala, lakini vile vile ana uwezo wa kucheza kama center back namba 5, na msimu uliomalizika ndiye aliyekuwa naoza wa kikosi cha timu ya soka ya Coastal. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyu pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa ni mzawa. Nyota mwingine wa mwisho mzawa ambaye Simba wamekamilisha usajili wake ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo Simba waliweza kufanya mazungumzo na kempu ya mchezaji Feitoto na Feitoto mwenyewe akakubali project ama mipango ya msimu ujao ya kocha Fadlu Davids, na akasema yes, yupo tayari kuitumikia Simba na ameweza kuwashinikiza Azam waweze kumuuza kwa mkataba wake wa mwaka mmoja uliosalia. Kama Azam hawatomuuza kumpeleka Simba, basi ameomba viongozi wamvunjie mkataba kwa sababu anataka kwenda kucheza Simba Sports Club na anataka kuondoka kwa amani. Kwa hiyo ameomba wamvunjie mkataba wake ili ajiunge na Simba Sports Club. Na taarifa za ndani, nyota huyo aje kucheza michuano ya CAF tokea akiwa Yanga even Azam, yani michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo malengo yake msimu ujao ni kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu anaamini Simba itakwenda kumpa kitu bora zaidi, kwa sababu hata Azam msimu uliopita waliishia tu katika hatua za awali. Kwa hiyo anataka aonekane kidogo katika michuano ambayo inasisimua barani Afrika. Kwa hiyo ndio Faila Sufi amekubali mwenyewe kujiunga Simba Sports Club. Kwa hiyo ndio orodha ya wachezaji 6 wazawa ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa turudi katika ile orodha ya wachezaji wa kigeni wa Simba Sports Club ambao kwa sasa wamesajiliwa, wengine wapo katika hatua za mwisho kuweza kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota wa kwanza ambaye Simba imeweza kuthibitisha kumsajili na klabu yake ambayo alikuwa anaitumikia Singida Black Stars ni mshambuliaji kutokea Ghana, Jonathan Sowah. Jonathan Sowah anakwenda kuchukua nafasi ya Leonel Christian Tibambida ndani ya kikosi cha Simba, na kocha Fadlu aliweza kumpendekeza mchezaji huyu asajiliwe mara moja kutokana na uwezo ambao ameonyesha ndani ya miezi michache ambayo amekaa katika ligi kuu ya NBC akifunga mabao 13 katika michezo 13. Kwa hiyo mshambuliaji Jonathan Sowah amesajiliwa Simba kwa mkataba wa miaka 2 na atakwenda kuwa mchezaji wa pili anayelipwa vizuri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota mwingine wa kigeni ambaye Simba wamekamilisha usajili wake ni Rushine Diruk. Diruk ni beki wa katikati kutokea katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini, na mara nyingi amekuwa akicheza hata timu ya taifa ya pale Afrika Kusini. Amewahi kufanya kazi na kocha Fadlu Davids katika klabu ya Maritzburg inayoshiriki ligi kuu nchini pale Afrika Kusini. Kwa hiyo kocha huyu alimpendekeza beki huyu na Simba wamekamilisha usajili wake. Kwa hiyo ni miongoni mwa beki ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh katika kikosi cha Simba Sports Club. Simba wameweza kufanya mazungumzo na Thapelo Maseko. Thapelo Maseko huyu ni winga mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba 3 vile vile, ambapo tunaona Thapelo Maseko ni pendekezo la kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mtaalam Fadlu Davids. Thapelo Maseko mchezaji huyu anatokea Afrika Kusini na tunaona msimu uliopita alikuwa anaitumikia Mamelodi Sundowns, lakini kwa sasa changamoto ya kupata namba, lakini kwa sasa Simba wamefikia katika stage nzuri ya maongezi na mchezaji huyu. Kilichobaki tu ni kwenda kuiconfirm katika klabu ya soka Mamelodi Sundowns ili waweze kumsajili Thapelo Maseko. Nyota mwingine ambaye Simba wamekamilisha usajili wake ni mchezaji kutokea hapo hapo Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Neo Maema. Neo Maema ni kiungo mshambuliaji ambaye anafanya poa sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Kiungo huyu tunaona kutokana na uwepo wa Ribeiro, sote tunafahamu Ribeiro ni mchezaji tegemeo sana ndani ya kikosi cha timu ya soka Mamelodi Sundowns, ndio kinamfanya nyota huyu kushindwa kupata muda mwingi wa kucheza. Sasa ndani kabisa Simba wamemchukua kwa mkopo kwa sababu Mamelodi Sundowns hawakutaka kumuuza nyota huyu na wanaona bado ana potential, yani ana faida kwao, na ikumbukwe ni team captain wa timu ya taifa ya Afrika Kusini, ambapo tunaona atajiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mara baada ya michuano mikubwa ya CHAN kumalizika. Kwa hiyo Neo Maema amekubali kujiunga Simba katika mkopo wa mwaka mmoja, na Simba watakwenda kumlipia mshahara wake ambao alikuwa akipokea ndani ya klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Nyota mwingine ambaye Simba wapo katika hatua nzuri ya kumsajili ni Mohamed Bajaber.
Mohamed Bajaber kama inavyoonekana katika video yetu, huu ni kiungo hatari, kiungo fundi ambaye vile vile alikuwa akiwindwa na vilabu vingi kutokea katika nchi za bara la Ulaya, lakini nyota huyu amevutiwa na project ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba chini ya kocha Fadlu Davids. Mchezaji huyu tunaona msimu uliomalizika alikuwa na kikosi cha timu ya soka ya Polisi Kenya na ameweza kuwa katika kiwango bora sana kupelekea vilabu vingi kuweza kuhitaji huduma yake. Kwa hiyo ndio hivyo, Mohamed Bajaber yupo tayari kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota mwingine ambaye Simba wamekamilisha usajili wake na hii ni confirmed ni Alassane Maodo Kante. Alassane Maodo Kante ni kiungo hatari kweli kweli, ambapo Simba wameweza kuiwinda saini yake na kuweza kuipata. Alassane Maodo Kante anakwenda kuchukua namba ya Fabrice Luamba Ngoma MT katika lile eneo la kiungo namba 6. Anachafua kweli kweli. Kiungo huyu tunao msimu uliomalizika alikuwa katika klabu ya CS Bizertin ya nchini Tunis, lakini ya taifa lake ni Msenegali, na kiungo huyu tunaona amevutiwa kucheza Simba kwa sababu ya Simba kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo anaamini atajitangaza zaidi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota mwingine ambaye Simba wameweza kukamilisha usajili wake ni beki wa kushoto, fullback namba 3 ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Valentino Kadim Diu. Kadim Diu ni fullback kutokea katika klabu ya soka ya Al Hilal ya pale nchini Sudan, lakini tunaona taifa lake ana mataifa mawili, ni Msenegali vile vile ni Mauritania. Tunaona kwa upande mwingine amechagua kuchezea taifa la Mauritania. Fullback huyu anasifika kwa kupandisha majalo, yani kupiga cross nzuri na anajua kumwaga maji kweli kweli. Kwa hiyo tunaona zile zama za Zana kwa ubali huenda zikarejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Beki ambaye anaweza kuanzisha mashambulizi kisha kurudi kuja kuzuia, na tunaona hata vile vile katika taifa la Mauritania amekuwa akiita na kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo tunaona Kadim Dune pia amesajiliwa Simba Sports Club kama fullback namba 3 kukava nafasi ya Valentino Oma. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba wamekamilisha sajili zao. Wengine wakiwa katika step za mwisho, wengine wakiwa kwa upande mwingine wanamalizia taratibu za kuja nchini Tanzania kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Hebu tuambie neno la comment kwa usajili huu ambao Simba wameweza kuufanya mpaka kumsajili Feitoto. Wewe ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukusha sana? Toa maoni katika comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma.